Kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 5. Kichwa cha somo la leo kinasema kiti cha thawabu cha Kristo, sawa sawa na kusema kiti cha hukumu cha Kristo. Huu ni mlango wa 5 wa kitabu cha Wakorinto wa pili tunachosoma siku za Jumapili. Na tumesomewa mstari mmoja tu, mstari ule wa 10. Ni usome tena hapa unaosema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Ngoja nisome pia katika King James, kuna katofauti kidogo lakini sio kakubwa. Nisome katika King James anaposema Wakorintho wa pili 5, Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10, anasema hivi, mstari wa 10 anasema, "For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body according to that he has done, whether it be good or bad." Hapo ni tofauti kubwa, nilikuwa naitafuta kwenye mstari. Maneno ni yale, hakuna tofauti kubwa. Nilikuwa natafuta neno to appear, kuonekana au kutokeza au kusimama. Kutokeza, kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Wiki iliyopita tulisoma sehemu ya kwanza, tulikuwa tumepanga tusome mistari 10 yote na kwamba tukimaliza wiki hiyo tungeendelea na mstari wa 11 mpaka mstari wa mwisho ambao ulikuwa unakuwa mstari ule wa 21. Hiyo mstari tutaisoma wiki ijayo, kwa hiyo mlango wa 5 tutakuwa humo kwa muda wa wiki 3. Milango mingi tumekuwa tunakaa humo kwa muda wa wiki mbili mbili, lakini huu umekuwa na doctrine nyingi kubwa sana, mambo makubwa sana ya kujifunza ambayo ni mageni kwa Wakristo, na ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu. Kwa hiyo ikatubidi tujaribu kwenda polepole. Sasa hivi tutakuwa humo katika wiki 3. Wiki iliyopita tuliona habari za arabuni ya roho, kwamba arabuni ni nini? Ni kama kishika uchumba au kitu ambacho mtu anakiweka cha thamani kinachodhihirisha kwamba yuko serious au yuko makini. Lazima kama ni kitu amekinunua, kama ni kitu anataka kukimiliki, basi haweza kaacha, lazima akamilishe lile zoezi. Ni pesa ya utangulizi. Kwa mfano enda kununua ardhi, labda ni milioni 5 au milioni 20, vyovyote vile, labda milioni 20, ukatanguliza milioni 10. Unaweza kusema kwamba huyu jamaa bana hayuko serious, sina uhakika kama atainunua hii ardhi. Kweli? Umeshaweka milioni 20, milioni 10. Kwa hiyo tukaona kwamba tumepewa kitu kinaitwa arabuni ya roho, kwamba Mungu amemtanguliza Roho Mtakatifu, nafsi yake ya tatu, Mungu huyo huyo kukaa pamoja nasi kama muhuri, kwamba atadumu nasi milele. Kwa hiyo anasema hiyo habari tunaipata katika kitabu cha Warumi mlango wa 8, kwamba akisubiria ule ukombozi halisi wa miili yetu, kwamba anasubiri tu, tunasubiri tuvue hii miili ili kusudi tuweze kuvalishwa sasa ile miili ya kukaa na Mungu moja kwa moja. So Biblia inasema huwezi kumuona Mungu Baba ukaishi. Hatuna uwezo wa kukaa na Mungu Baba. Biblia inasema ni mtakatifu sana. Kwa hiyo ametanguliza sehemu ya nafsi yake. Amemtanguliza Kristo. Tunapookolewa kwa kumkiri tunakuwa wana wa Mungu kweli. Lakini hatuwezi kukaa naye kwa sababu bado tumevaa miili inayoharibika. Amina. Na ndio sasa anasema kwa mlango wa 5 tulipoanza wiki iliyopita, niko natafuta msingi wa kuanza mlango wa 5 sehemu ya pili ya leo. Anaposema kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo katika dunia hii ikiharibiwa. Maana mtu atakapokuwa ameuvua huu mwili. Na akasema kwamba tunatamani tuuvue, sio kwa sababu tunataka tubaki uchi, kwa sababu tukishavuliwa tunabaki uchi. Hayo ni mambo ya wiki iliyopita. Najaribu tu kurudisha nyuma kidogo. Anasema hapana, tunataka kuvalishwa vazi lililokamilika. Tunataka kuvalishwa vazi kamili.
Kuvalishwa miili iliyokamilika inayotupa uhuru wa kuweza kusimama mbele ya Baba, mbele ya uungu kamili. Kwa hiyo tulipompata Yesu Kristo, alipoondoka anasema ninawaachia muhuri wangu, nawaachia arabuni yangu kwamba roho wangu atakaa pamoja nanyi mpaka pale mtakapokuwa mmeivua hiyo miili yenu kwa wakati tofauti tofauti au katika mwisho wa dunia. Alafu sasa ndipo tutaweza kukaa naye milele na milele mbele za Mungu Baba. Anasema tutakuwa tunatembea na mwana-kondoo wakati wote na jua tulisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema jua halitawapiga tena wala mvua wala nini. Anasema atawafuta machozi yenu yote. Wewe kwenye hii dunia kuna machozi mengi sana. Kuna machozi mengine ya kujitafutia, kuna mengine unatafutiwa. Na niko pamoja na mimi. Kwa hiyo tunatafuta hicho. Na tuliingia hata katika mambo mengine ya mlango wa 15 kitabu cha Wakorintho wa kwanza, anapotuambia habari za namna gani mtu anaweza anabadilika badilikaje. Anakuambia bana tuko tumeshavaa miili, tukifa tunaoza basi ameisha. Sehemu nyingine Paulo anasema mpumbavu wewe. Anatumia ile neno. Anasema unafikirije vitu kama hivyo? Kabla hujawa mwanadamu ulikuwa wapi? Baadaye ukatokea tokeaje ukawa mwanadamu? Hem, jiulize ule muujiza wa mtu anavyokuwa mwanadamu. Anafika sehemu kama ni mwanaume anaota na videvu. Na mvi zinakuja wakati mwingine. Sasa alivyokuwa hayupo, baadaye akatokea katika muujiza. Akatokea katika muujiza. Hapo kuna watu kanisani miaka 15 iliyopita hawakuwepo. Miaka 10 iliyopita hawakuwepo kwa wastani. Walikuwa wapi? Na kuna watu ambao walikuwepo hapa na sisi hapa hawapo tena, walienda wapi? Kwa hiyo ni yale maisha ya mwanadamu yanayodumu hata uzima wa milele, kwamba sasa tunadumu katika uzima sehemu ipi? Katika furaha na amani ya Kristo au katika mateso ya milele. Kwa leo tunaona hicho kichwa ambacho tuliona sasa kiwe maalum kabisa kwa somo la, of course hili sio somo la kwanza kwenye habari za kiti cha hukumu cha Kristo. Mimi ukiniambia kichwa cha kiti cha hukumu cha Kristo ninakipenda kwa sababu sina shida na neno hukumu. Mkristo yoyote yule, sijui ni wangapi lakini nafikiri 90% na kitu, wakisikia neno hukumu hawataki. Kwa hiyo inabidi nitumie vichwa vyote viwili. Kiti cha hukumu cha Kristo au kitaka kukisema kwa uhalisia mwingine, kiti cha thawabu cha Kristo. Na hicho nacho pia Wakristo hawakipendi. Kwa nini? Kwa sababu thawabu hapa katumia neno ijara. Ijara ni kama mshahara, malipo. Wakristo wengi wanajijua, tunajijua kwamba hatuna mambo hakuna mshahara, hakuna malipo makubwa tunayotegemea. Kwa hiyo hawapendi kusikia hizo habari. Lakini kutokupenda penda kusikia hizo habari hakuzuii ukweli kwamba hizo habari zipo. Sawa? Na niko pamoja na neno hili. Ndio. Tusome katika, labda nikutie moyo kidogo. Tusome katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa. Kwa hiyo wakati tunaitafuta Mathayo mlango wa 10 mstari wa 40 42, nitangulie kuambia kwamba leo hatutahubiri katika ule mtiririko tuliouzoea wa kuweka vipengele kwamba mstari fulani na mstari fulani tutasoma kipengele fulani. Mstari fulani mpaka mstari fulani kipengele hapana. Leo tutakuwa na mtiririko tu wa somo moja unaoongelea haya mambo haya. Kwa sababu imetokana na mstari mmoja. Tusome katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 10. Mathayo 10, tusome mstari ule wa 42. Mathayo 10 41, tuanzie 40. Mathayo 10 kuanzia 40 mpaka 42 anasema hivi. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu. Kuna habari ya thawabu hapo. Thawabu ni nini? Ni malipo. Thawabu ni nini? Ni ijara. Atapata thawabu ya nabii.
Naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmoja wapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi kwa kuwa ni wanafunzi wangu, naweza kuongeza hilo neno, amini nawaambia haitampotea kamwe thawabu yake. Kwenye mistari hii tumesikia neno thawabu mara hizi mara mbili. Mungu hatuhitaji kuwa wakati mwingine wasiwasi kwamba tutakuwa na thawabu kubwa kiasi gani, malipo kiasi gani, ijara kiasi gani. Kumnywesha tu mtu maji ya baridi kwa sababu tu unamwona ana shida zilizotokana na utumishi wake na wanafunzi wake kwa Kristo. Kristo vile vile anasema hata na watu wa dunia wa kawaida. Lakini ukianza, anasema sehemu nyingine, anasema katika Galatia, anasema msiache kutenda mema hasa kwa jamii ya wale waaminio. Bali anasema hata Mungu alivyokuwa mwenye haki kabisa. Leo hii unaweza kumtendea mtu kitu kikubwa kabisa hata kuambia asante asifanye. Ndiyo sio? Kabisa. Yani mimi nasema siku za mwisho wanadamu atakuwa hawana shukrani. Wenye kujipenda wenyewe. Unamtendea kitu hata kuambia asante unaona kabisa haijatoka moyoni. Naona kabisa haijatoka moyoni, lakini Mungu alivyokuwa mwaminifu, Kristo alivyo mwaminifu. Sio ndo anasema Ngaza mstari wa 42 anasema yeyote atakayeweza hata kumnywesha mwanafunzi wangu kikombe cha maji ya baridi, hiyo thawabu nayo nitamrudishia, nitamlipa. Malipo ya Mungu sehemu kubwa ni yale ya nyakati zinazokuja, lakini malipo ya Mungu zaidi vile vile yanapatikana katika ulimwengu huu uliopo sasa. Lakini hasa ule ujao. Lakini sasa hasa ule ujao. Hapa kaongelea pia aina za thawabu. Anasema kuna thawabu kubwa na ndogo. Nitarudi katika msingi wa somo. Msingi wa somo ni kwamba kuna hukumu mbili. Kuna hukumu mbili. Kuna hukumu ya thawabu. Ya thawabu ya Kristo na watu wake, kundi lake. Wale waliomuamini Kristo watakaa pamoja naye kupeana mkono wa asante na pongezi. Ni aina inaitwaga hukumu hiyo. Ndio sababu jina lake jingine inaitwa thawabu. Sio hukumu mara nyingi ni kule kutoa adhabu. Lakini hukumu hii ya Kristo sio ya adhabu. Ni hukumu ya zawadi. Kwamba na ni ngumu kidogo kuelewa kwa nini inaitwa hukumu, lakini ni hukumu kwa nini? Hukumu ni katika kutoa kila kitu. Hukumu ni nini? Ni kutoa haki, ndio sio? Ni kutoa haki. Kwa mfano watu wakifanya kazi, mmoja akatakiwa kupata nusu ya thamani. Mwingine akapata robo ya thamani. Alafu ukawapa sawa sawa. Mmoja alitakiwa apate nusu. Labda walikuwa na milioni 10 wagawane, labda milioni 1 wagawane. Huyu alitakiwa apate 500,000. Huyu apate labda 100,000, mwingine angepata tu 20,000. Kwa jinsi kwa bidii alizoweka. Unajua kwa Kristo hakuna ujamaa na kujitegemea. Haipo. Kwa Kristo unachoweka ndicho unachopata. Kwenye ujamaa wote mnapata sawa. Mnachangia hela, aliyechanga, aliyekatwa 200,000, aliyekatwa 0, wote watoto wenu wanaenda wanasoma bure. Sawa. Kwa hiyo mmoja anamsomesha na mtoto wa mwingine. Ni kanuni ya kidunia ambayo sio ya kimungu for sure. Kwa Mungu tunachoweka ndicho tunachotoa. Na niko pamoja na mimi. Lakini sio adhabu. Hapa hakuna kitu kinachoitwa adhabu. Hapa adhabu kubwa ya Mungu ni vitu kama moto. Hapa usikie habari za moto hata kidogo. Kuna habari za kupangwa katika viti vya enzi. Kuna habari za kupangwa katika viti vya enzi.
Hem, tusome kutoka katika kitabu cha Warumi, tuendelee kuona humu kuna kiti cha Kristo kiko tofauti na kiti kingine cha hukumu. Na kwa nini kinaitwa kiti? Kinaitwa kiti tu kwa sababu ni lugha ya taswira kwamba mara nyingi mambo rasmi yanafanyika watu wakiwa wamekaa vitini. Lakini sio kusema kwamba itakuwa ni kiti kimoja, pana, ni katika tukio la Yesu Kristo kuweza kuwatambua wote waliomtumikia. Waliotoa kikombe kimoja cha maji. Hebu niulize, mtu kitoa kikombe kimoja cha maji na mwingine akatoa vikombe 100, wanatakiwa walingane tu kwa vile wote wametoa kikombe? Pana, hiyo ndio hukumu kwamba wa 100 anapewa sambamba na 100. Mwenye talanta 10 anapewa miji 10. Na hiyo ni nzuri kwa nini? Kwa sababu inatu encourage, inatuhamasisha tuweze kufanya zaidi. Tuweze kufanya zaidi. Inatuhamasisha tuweze kufanya zaidi. Tusome katika kitabu cha Warumi mlango wa 14 mstari wa Warumi 14 mstari wa 10 nao. Anasema mstari wa 10. Warumi 14. Mimi nitaisoma kwenye King James, wewe utaisoma kwenye Kiswahili kwa sababu ule mstari umeandikwa kinyume kidogo. Anasema "But why does thou judge thy brother?" Na brother ni kaka. Kwenye lugha ya Kibiblia brother au kaka ni mwana wa Mungu kama wewe. Huyu mtu akishaitwa mwana wa Mungu, akishaitwa mwana wa Kristo, anakuwa amesha hukumu ya jehanamu imeshatoka kwake, haipo. Haihusiki tena. Kwa hiyo haka ka hukumu anakosema, anasema kwa nini unamhukumu ndugu yako? Oh, why does thou set at naught thy brother? Kwa nini unamdharau ndugu yako? Anaendelea anasema, for we shall all stand before the judgment seat of Christ. Kwa sababu, kwa maana imetupasa sisi sote kusimama mbele ya kiti cha thawabu, kiti cha hukumu cha Kristo. Unaona hoja ni ile ile tuliyoiona kwenye mlango wa 5 wa Korinto 2 mstari wa 10. Leta viko mistari ya 10. Hayo lakini Biblia inasema tukumbushane, twende pole pole. Niliwahi kufundisha somo linaloitwa hukumu mbili. Kuna hukumu kubwa mbili. Kuna hukumu ya waovu wasio na Kristo, wasio na mtetezi. Yesu anasema siku hiyo nitakuwepo, lakini kama ulinikana na mimi nitakukana. Lakini waliomuamini anasema yeyote aniaminie mimi sitamtupa nje kamwe wala sitamwacha. Unaweza kuona kwamba haya maneno mtu ukitaka kuyaunganisha ukasema hukumu hii ni moja, utakuwa unajidanganya. Na wanadamu wana tabia kujidanganya. Kuna kiti cha hukumu cha Mungu, hukumu zile mbili. Kuna kiti cha hukumu cha Mungu Baba na kiti cha hukumu cha Kristo. Kiti cha hukumu cha Kristo kitatangulia kabla ya kiti cha hukumu cha Mungu Baba. Katikati kuna miaka 1000 hapo katikati. 1000 hii tunayoijua, siku 365 zizunguke zunguke zifike 1000 millennium. Imeandikwa kwenye Biblia. Na unaweza kukuta Mkristo ni mchungaji wao, ni askofu wao, wanamheshimia, wanamuita baba, wanamlamba miguu, lakini hajui hata vimeandikwa wapi. Alafu anakula hela yao, ana kitambi. Inaumiza. Biblia inasema imempasa mtendakazi kupata ijara yake. Yaani ukiwa unaifanyia kazi ngumu ulipwe sawasawa na ugumu ule. Niko pamoja na ile neno. Lazima tujue haya maneno. Hebu tusome katika kitabu cha Warumi wakati tuko tunazitafuta hizi hukumu mbili hizi by the way moja ni thawabu katika hivi viti viwili, kiti cha Baba na kiti cha Kristo. Cha Kristo kinatoa hukumu lakini ni thawabu.
Ni sehemu ya kupanga zawadi. Kuna atakayepata sifuri. Tunakuja kuona kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 anasema kuna watu watafika kwa Kristo, wanaitwa wana wa Kristo, wana wa Mungu, lakini hawana chochote cha kupokea, ni kuingia tu na kuwa wananchi wa mbinguni. Haina ubaya mkubwa. Tafuta hiyo kwanza. Kuwa mwananchi tu wa kawaida mbinguni. Lakini kuna wengine utafika pale, hebu wewe nikuulize, ukiwa kanisani ukawa unaona kuna watu wana uongozi, wewe tu kila siku wanakuambia kaa huku, hama huku, sogea huku, kaa huku. Unafurahia wakati kuna wengine wanapewa uongozi. Maana hebu tutafute nafasi za kutawala. Anasema tutatawala pamoja na Kristo katika ufalme wake. Sehemu nyingine anasema mtakuwa wahukumu. Mtakula na kunywa pamoja nami katika ufalme wangu. Biblia inasema. Mtakula na kunywa pamoja nami katika mezani pangu. Hebu tusome kutoka katika kitabu cha Warumi, tukumbushane tu baadhi ya vitu vichache kabla hatujaenda kwenye hizi hukumu mbili. Leo nina uhuru kidogo kwa sababu nina mstari mmoja wa kuhubiri. Kwa hiyo naweza kaizunguka Biblia nzima kwa kadri ninavyotaka kwa sababu nina muda. Mlango wa 8 kitabu cha Warumi mstari wa kwanza nasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu. Unajua kuna hukumu za aina nyingi nyingi. Kuna hukumu ya thawabu. Hii tuliyosema ya kiti cha hukumu cha Kristo ni hukumu ya thawabu. Hapa anachoongelea ni hukumu ya adhabu. Anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Amina. Anasema sehemu anasema yeye aniaminie mimi. Tulikuwa kwenye Warumi, tukienda kwenye ule mstari wetu maarufu sana wa kupeleka injili, kwa wale ambao tulikuwa tunapeleka wote injili, Warumi Yohana 5:24 anasema amini amini na kuambieni, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka ana uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Sasa Kristo ametoka kusema kwamba hakuna hukumu kwa watu walioniamini. Je, hiki kiti cha hukumu cha Kristo kitakuwa kina maana gani? Biblia itakuwa inajichanganya? Wewe Biblia iko wazi, anayejichanganya ni Mkristo asiyeelewa. Huko amesema kwenye Warumi 8 anasema hakuna hukumu kwa ya adhabu, haipo. Haipo. Wewe mwambie, maadamu mwanadamu wewe unayenisikia kutokea mbali na sisi tulioko hapa na mimi nayenena, mimi siwezi kusemea roho yako, mimi naisemea roho yako. Mimi nishawaambia ni mdhambi na kila dhambi inastahili adhabu. Na kila dhambi Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 8 anasema kila dhambi na Ufunuo 21:28 mbele kidogo. Anasema hakuna kitu kinyonge kilichopungua vipimo kinajisi kinachoweza kupenya na kuingia katika mbingu za Bwana. Hakipo. Kwa hiyo mimi nijiseme, mimi sikuseme wewe sikujui. Lakini mimi katika mwili wangu huu ninatenda madhambi. Lakini nina amani na nafsi yangu. Kwa nini? Kwa sababu huu mwili hautafika kule kwa Kristo. Kitakachofika ni ahadi ya mwili mpya wa utukufu unaotokana na kuamini Yesu Kristo. Anasema hatutalala mauti bali tutabadilishwa kufumba na kufumbua. Kwa hiyo niko katika hilo kundi. Ukija leo ukanihukumu katika huu mwili wangu utanikuta na makosa. Lakini siku nitakapokuwa nakutana na Kristo sina makosa, kwa sababu Biblia inasema dhambi zangu zote amezitupa nyuma, ameziacha kabisa, wala hata zihesabu. Maadamu bado niko hapa duniani anazihesabu katika mwili wangu. Nilitoka hapa nikaenda kulewa, nikatumia vibaya kidogo alichonipa, nitakufa njaa na nyumba yangu tutateseka. Hiyo ni hukumu katika hii dunia. Nikienenda vibaya nikapata ukimwi, nitakufa na nitatesa nyumba yangu. Nikileta majini sijui nikatafuta kwenye biashara, biashara ikafa watu, yote hivyo vitanipiga, lakini havitaingilia roho yangu. Roho yangu itakayozaa mwili usio na hukumu, mwili wa utukufu, the glorified bodies inaitwa kwenye King James.
Ule mwili hautasimama katika hukumu pamoja na roho. Lakini twende katika kitabu. Kwa hiyo tumeona kwamba ukishakuwa ndani ya Kristo, ukishahesabiwa haki, ile hukumu ya mwisho umesha haumo tena. Tusome ule mstari tena. Anasema Yohana 5:24, amini amini nawaambieni, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye anipelekaye ana uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Ana uzima wa milele. Hana hukumu. Ametoka hukumuni, ameingia uzimani. Na anaisema pia katika Yohana 3:18 anasema hivi. Yohana 3:18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba inapokuja swala la hukumu ile ya jehanamu haihusiani na hizi habari za Yesu Kristo na kiti chake cha hukumu. Havina uhusiano. Nani ameelewa maana? Mungu ana hukumu mbili. Na zote nachelewesha kwenda huko ili kusudi kwanza tupate hoja, alafu tukienda huko tuweze kuzielewa vizuri, tusiziwahi. Lakini ngoja niende huko. Hem, tuende sasa katika kitabu cha Ufunuo, tuone zile hukumu zinapatikana, ratiba yake ikoje. Mungu ana ratiba, ana timetable fulani. Ana kitu kinaitwa almanac. Almanac ni matukio kwamba tarehe hii, tarehe hii, tarehe mpangilio wa mambo yangu utakuwa mpaka mwisho. Wewe kitu cha mwisho kabisa ambacho kitafanyika kwenye hii dunia ya sasa ni hukumu ya mauti ambayo yatatupwa katika ziwa la moto, kifo. Ndicho kitakuwa. Huku nyuma kutakuwa umetokea mambo mengi sana. Atatokea mpinga Kristo. Na bado na sasa hivi wapinga Kristo wapo duniani. Inakuja dhiki kuu. Kristo atashuka ataikatiza. Siku hizo zisingalifupishwa. Zisingalifupishwa au zisingalifupishwa lugha kama hiyo. Alafu kutatokea unyakuo. Baada ya hapo kutatokea vile vita vinaitwa vita vya Armagedoni, vya kumtupa mpinga Kristo na nabii wa uongo katika jehanamu ya moto. Baada ya hapo kutakuwa na shetani atakamatwa atupwe katika ile ilikuwa ni ziwa liwakalo moto, jehanamu ya moto. Wataenda sehemu tofauti. Tuko tunaenda huko, nataka wafungulie mistari. Halafu baada ya hapo kutakuwa na miaka sasa 1000 utawala Kristo bila shetani, bila mpinga Kristo, na Kristo akiwepo pamoja na watu wake hapa duniani. Biblia inasema atakuwa Yerusalemu hii ya duniani. Hapo haijaja Yerusalemu mpya ishuka kutoka mbinguni, haijaja. Bado yuko tu anaikarabati hii ambayo naye atakuja kuiondosha. Baada ya hapo baada ya kumtupa shetani shimoni na mpinga Kristo na mwenzake wametupa kwenye ziwa la moto, Kristo atakaa na watu wake sasa waanze kupeana vyeo, waanze kupeana thawabu. Mkubwa ni nani, mkubwa mdogo ni nani, mwananchi wa kawaida ni nani. Tatawala naye kwa muda wa miaka 1000 hapa duniani. Yule ambaye hakuwahi kupata cheo, hakuwahi kuthaminiwa, lakini alikuwa yuko anathaminiwa na Kristo na kumthamini Kristo, ndipo atakapo mambo yatageuka. Anasema wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Biblia inasema. Biblia inasema. Funuo mlango ule wa 20, Funuo mlango wa 20, Biblia inasema katika Biblia iko wazi kabisa. Bahati mbaya wanadamu vitu kama hatuvielewi tunaamua tuseme hivi havieleweki tunavichanganya. Hapana, viko clear. Hakuna sehemu ambayo iko wazi kama hii sehemu ya kwenye Biblia. By the way, hakuna kitabu ambacho kiko wazi kama Biblia. Mimi mwana sayansi. Lakini sayansi inatupa shida kweli kweli. Mnaweza mkafika makao mkasema wanakuambia pombe ni nzuri, sijui unakunywa kidogo, sijui unatengeneza mwili, baadaye wanakuambia hakuna kiwango chochote cha pombe kilicho salama katika mwili wako. Na that is a fact. Ni uongo na ukweli, yani hamna uhakika. Baadaye mnawaambia mtu asile mayai bana. Mayai yana cholesterol sijui rehemu. Baadaye anakuambia hapana. Mayai ni muhimu sana mwilini, usipokuwa na usipoyala unakuwa na ubongo nao na ngozi Vitu na kadhalika, vitu ambavyo havifanyi kazi. Lakini neno la Mungu liko wazi, halijifichi. Na huwezi kusema kwamba baada labda ya miaka 30 tutagundua neno la Mungu limebadilika. Kuna vitu hapana, liko vile vile. Biblia inasema, Mungu anasema mimi ni Mungu nisiyebadilika. Funuo mlango ule wa 20, mlango wa 20 na kitabu cha Ufunuo, tuanzie mstari ule wa 4. Tuanzie mstari wa kwanza, anasema hivi. Okay, tuanzie mstari wa 19 wa mlango wa 19. Tuunganishe ya mambo. Sasa tuna muda kidogo tumehubiri hiki kitabu. Kwa hiyo wengine labda hamkuwepo, wengine mmeshasahau. Mstari wa 19 anasema, kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale waliopokea ile chapa ya huyo mnyama. Na hao ndio wengi kwenye hii dunia. Chapa ya mnyama itapokelewa na kila mtu. Kutoa watu waliomwamini Bwana Yesu Kristo. Nao ni wa kuhesabu kwa vidole. Umo, I don't know. Haumo, I don't know. Naweza nikasema kidogo. Kuna kitu naweza nikakisema kwa habari yako, lakini naweza kusema ni kwa habari yangu mwenyewe. Anaendelea anasema, lakini kuna wengine wanakuambia tunajua huyu ni mcha Mungu, ametangulia kwa Baba, tutaenda kukutana naye. Una uhakika? Mimi ni kwa wale nilio hapa neno la Mungu Injili, nilishuhudia kwamba mlilikiri jina la Yesu Kristo. Lakini kama mlikiri kwa moyo wenu wote, la, sina uhakika. Anasema yule mnyama, mstari wa 20, mlango wa 19 wa Ufunuo, mstari wa 20 anasema yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambaye kwa hizo aliwadanganya wale waliopokea ile chapa ya mnyama nao walioisujudu sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto. Twende mstari wa 20, mlango wa 20 mstari wa kwanza. Kisha nikaona baada ya hayo, kwa hiyo unaona hao wawili wametupwa kwenye ziwa la moto. Na hilo ziwa la moto Biblia inasema litakuja nyakati hizo, halipo kwa sasa. Mungu atalitengeneza tu kwa ajili ya kutimiza mahesabu yake. Kwa sasa kuna jehanamu peke yake. Iko katikati ya dunia, ule moto unaofuka kwenye kiini cha dunia. Mstari wa 20 anasema kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu. Kuzimu ni wapi? Ni huko chini. Na mnyororo mkubwa mkononi mwake akamshika yule joka. Sasa joka huyo sio wale waliokishasema pana. Huyo ni ndo shetani aliyekuwa anawatumia. Akamshika yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na shetani, akamfunga miaka 1000. Na ni miaka shetani atakapokuwa amefungwa ndio miaka ya kutawala pamoja na Kristo. Ndizo hizi thawabu tunazoziongea leo. Wala hakuipo, anasema yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na shetani akamfunga miaka 1000 akamtupa katika kuzimu. Leo hii neno kuzimu linajulikana. Mtu akienda kuzimu anakuwa ameenda, anapaa kwenda mbinguni. Anatupa nje ya dunia, anashushwa kule chini. Huku kwenye maudongo ndani. Na hapa ni mwanzoni tu, ni mlangoni mwa kuzimu. Kuzimu ni ndani zaidi. Unatakiwa uende kilomita nyingi sana kufika kati. Na wanasayansi wamethibitisha moto ulioko kule ni unakaribiana na wajua. Unaunguza sana. Amina. Maneno haya yanakutisha sana kwani? Maneno mazuri sana haya. Kwa nini uwe na hofu kama umemwamini Bwana Yesu Kristo? Yesu akamwambia akasema, kwa nini mnaona shaka? Mna wasiwasi na nini? Mimi anasema nimepewa mamlaka yote, ninachoweza nikafanya nina uwezo wa kuponya, nina uwezo wa ku Anasema katika Mathayo mlango wa 11. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Anasema akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena.
Hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda wa miaka muda mchache. Kisha wakati yuko na malaika huyu mwenye mnyororo anamtupa shetani kwenye jehanamu, kisha nikaona, yani wakati huo sasa viti vya enzi, ili habari ni tofauti na kiti cha hukumu cha Kristo. Mazingira ni yale yale. Ni mstari wa 4. Viti vya enzi wakaketi juu yake nao wakapewa hukumu. Hiyo ndio ile hukumu ya kiti cha Kristo. Baadaye nitawasomea hukumu ya Baba iko mbele kuanzia mstari wa 11. Vimepangana. Moja inaanza katikati kunapita miaka 1000, ya pili inafuata. Na mambo yanaishia hapo. Anasema kwa ajili, anasema kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, hao wasiomsujudu yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao. Nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hii mistari kuanzia mstari wa 4 sikiza vizuri. Hapa panahitaji mtu asikie. Ili uelewe. Wewe mimi silaha kubwa ya kushinda shetani kuelewa kweli. Anasema nanyi mtajua kweli na ile kweli itawafanya huru. Usipoelewa hata ukikaa huku masaa yakafika 20 ukabakiza maeneo ya kwenda kulala kama watu wanaolala makanisani wakijidanganya. Wengine mpaka wanaenda na mikeka na miswala. Ukijidanganya. Usipoelewa shetani anacheza na wewe vile vile. Sasa tena hachezi. Wewe unacheza, yeye anafanya kweli. Kwa hiyo tunaona viti vinawekwa. Kiti cha hukumu cha Kristo. Hukumu inafanyika, lakini wanaoonekana pale kwenye ile hukumu ni watu waliokatwa vichwa kwa ajili ya Kristo. Ni watu walio, anasema hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Watu walioambatana na Kristo. Sasa hao watu wametoka kuuawa na mpinga Kristo, wametoka kuteseka, alafu hukumu inawekwa ndo wanaenda tena kutupa jehanamu. Iti haina maana na sicho Biblia inachosema. Wewe sogeza kitu chako nikuone uso. Kisogeze pembeni. Ukiona unakaa nyuma ya meza, sogeza kabisa. Ukiona unakaa nyuma ya. Kuanzia sasa naomba niweke sheria. Hakuna mtu kukaa nyuma ya hizi nguzo. Enda unakaa huku au. Kuanzia sasa. Anasema sio kama tumeelewana. Tunaona ni hukumu, ni jina la hukumu, lakini ukichunguza wewe tuone kama kweli ni hukumu. Jina ni hukumu. Na tushaona kuna hukumu ya adhabu na hukumu ya thawabu. Hii ni hukumu ya thawabu. Kwa lugha nyingine hata neno hukumu ukiliondoa una maana haijabadilika, maana actually unabaki na maana sahihi. Lakini haina ubaya kwa sababu ni nini? Tushasema neno hukumu linahusisha kiwango utoaji wa haki. Aliyetakiwa kupata adhabu kubwa apate kubwa. Aliyetakiwa kupata, hiyo ni hukumu ya adhabu. Lakini hukumu nyingine ni thawabu. Aliyetakiwa kupata thawabu kubwa apate thawabu kubwa. Bado ni hukumu. Lakini Mkristo kwa sababu neno hukumu inamtia hofu, muda akishasikia hivyo anafunga Biblia, anakuziba masikio. Don't do that. Sifanye hivyo. Fahamu ile kweli. Anasema hivi. Anasema hao wasio msujudu yule mnyama, niko nasoma mstari wa 4, wala sanamu yake wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso. Unajua yule mnyama yupo mpaka leo. Leo yuko kuna watu wanamsujudu mnyama. Sewa hajakaa katika kiti cha enzi. Kwenye mlango wa 6 wa Ufunuo mstari wa kwanza tunamwona anaenda kutawala, anaenda kuteka na kuchukua na anaenda kushinda na kutawala. Anasema nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Mtu anayetawala na Kristo yuko amehukumiwa hapo? Pana, amepewa thawabu. Amepewa malipo ya kazi yake nzuri.
Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo hiki hiki. Yesu anasema tazama naja upesi na thawabu yangu iko mkononi mwangu. Tuisome pale. Mstari ule wa Ufunuo mlango ule wa 10 na mlango wa mwisho ule, mlango wa mwisho wa Biblia kabisa. Mstari wa 12 anasema tazama naja upesi na ijara yangu na ujira wangu. Anatumia anatoa thawabu, anatumia ijara, anatumia ujira. Vyote ni ujira, ni mshahara. Wewe mwambie fanya kitu chochote ambacho unaweza kusema kwamba nina ujira wa Kristo. Mkristo unapotembea uchi hutafuti ijara ya Kristo. Unatafuta mapigo ya Kristo. Kristo vile vile ni mkali. Sio yule wa kwenda na tembea na si ni vipaka, si ni vikondoo, amevibeba na vibusu. Huwezi kubusu kondoo. Hili ni kudanganyana. Anasema hivi, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Hapa anakuja na adhabu, anakuja na ujira. Anakuja na malipo. Wewe nikuulize wewe Mkristo, kama kuna mtu amelala atakuwa ana shida sana. Hili ni somo la msingi. Ni somo la msingi hili. Wewe unasema sasa mbona kama hii dunia ngumu ngumu nitaiwezaje, nitapataje ujira? Hivi kumnywesha mtu kikombe cha maji ya baridi, ukaenda pale kwenye friji, ukatoa maji ya baridi ukampa mtu akanywa. Huo ni mfano. Unaweza kuniambia kwamba ni vitu vigumu sana kuweza kuvifanya ukasema mimi sina langu huko. Wewe lililo gumu nini kuamini Yesu Kristo? Lililo gumu ni kumwamini Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba hao hiyo ni hukumu. Alafu wanatawala na Kristo kwa muda wa miaka 1000. Hiyo ndio thawabu ya Kristo. Nicho kiti cha hukumu cha Kristo. Hem, tuende mbele tuone kiti sasa ambacho hakituhusu au inawezekana kinatuhusu lakini mimi kwa kweli kwa nafsi yangu hakinihusu. Kwa nini? Nimemwamini Bwana Yesu Kristo, sina shida. Sasa sitakusemea. Mimi sio yule jamaa anaweza kuambia kama watu wote mlioko hapa na wote ni watakatifu. Mimi sio Kora. Kora katika kitabu cha Hesabu mlango wa 16 anamwambia Musa, anasema wewe Musa inaonekana kama vile unawagawagawa watu. Nataka kusema kwamba watu yani muamini yani kawaja. Anasema pana huu mkutano wote ni watakatifu, hawa wameokoka wote. Wewe unamsemea Mungu? Wewe mwambie. Tuende pale. Mlango ule wa 20. Tulikuwa kwenye mlango mstari wa 4, twende mbele kidogo, twende mstari wa 11. Anasema kisha nikaona kiti cha enzi. Sasa hicho ni kingine. Hebu niulize, kwenye mlango mmoja wa 20 kuna viti anaongelea habari za viti. Na watu wanaotokeza pale ni watu tofauti. Hiki cha kwanza, haya. Hebu tusome mstari wa 4, tusome na mstari wa 11. Tuone kwamba hizo sio hukumu mbili tofauti. Mstari wa 4 anasema, kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake wakapewa hukumu. Hiyo si hukumu hiyo. Ni mstari wa ngapi? Wa 4. Twende mstari wa 11. Huo huo kitabu sura hiyo hiyo mtu anasema labda ni kitu kile kile. Hakiwezi kawa kitu kile kile ndani ya mlango mmoja. Mstari wa 11, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe. Kwanza nakitaja sura yake iko tofauti. Kwanza ni kikubwa, pili ni cheupe. Biblia King James inasema the great white throne judgment seat. The great white throne. Kikubwa cheupe cha kutisha. Hapa hiki Yesu Kristo akitisha. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake. Huku kwanza nchi ilikuwa bado ipo na watu walikuwa wanatawala. Ni cha Kristo. Ilikuwa laini. Ilikuwa na furaha. Kingine ni cha vurugu kweli kweli. Anasema muda utafika Mungu awalipe watu walio iharibu dunia na yeye atawaharibu. Ndio muda huu. Anasema ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake na mahali pao hapakuonekana tena, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Hawa watu wote wamekuja kimwili wamekufa.
Hawa wanatokeza, lakini huku nyuma waliotokeza ni watu gani? Watu waliochinjwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Hawa ni wafu tu. Labda ni jambazi lilikuwa jizi linatokeza nalo linaanza kuulizwa ujambazi wake katika aliofanya katika mwili wake. Lakini tofauti yao sio matendo yao, hapana. Tofauti yao ni imani yao. Hawa wa kwanza walimwamini Bwana Yesu Kristo. Akasema yeye niaminie mimi na mimi nitamkiri mbele za Baba yangu kwamba huyu ni wa kwanza. Na yeye atakayenikana na mimi nitamkana vile vile. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwema sana, lakini haweza kakiri watu waliomkana. Na kukiri humfanyii chochote wala hutumii senti yako mbili. Ni wapi tu umeamua kuweka imani yako basi. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo, ninasoma mstari wa 12, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi na vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Hapa tunaona watu walikuwa wanahukumiwa kwa sababu ya jinsi walivyoumia kwa ajili ya Kristo. Jasho waliotoa. Hawa ni kwa sababu ya mambo yao. Hawa ni kwa sababu ya mambo yao. Anasema bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Ngoja niulize, huu mlango kanisa la Katoliki wanaweza kausoma kabisa kanisani kwao? Impossible. Haipo, haiwezekani kabisa, sijawahi kuisikia. Haitakuwepo pia. Kwa sababu ni kitu kinawahusu moja kwa moja. Wewe kitu kinachokuhusu moja kwa moja kilicho ambacho kinakusubiri na cha hatari, hutaki hata kukisikia. Usituambie hayo maneno, hatutaki kusikia. Hebu tuambie jinsi tutakavyoshiriki uchaguzi, jinsi tutakavyotumia haki yetu ya kikatiba, vitu kama hivyo. Haki ya kikatiba inafanya nini katika madhabahu ya Bwana? Okay, kama itakuja ije baada ya haki ya kikatiba ya mbinguni kama hii tunayoongelea. Hata kama nimetoboa jipu basi litoboke. I don't care. Biblia inasema mstari wa 13, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Sehemu nyingine inasema mmeokolewa kwa jinsi ya imani, sio kwa ajili ya matendo, ili kusudi kila mtu yeyote asije akajisifu. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili. Unaona kwamba kuna ya kwanza na ya pili. Ya kwanza ni ile ya Kristo na watu wake, na hii ndio mauti ya wote. Yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima kile cha Yesu Kristo sasa, alitupwa katika lile ziwa la moto. Wewe nikwambie, hakuna faida na nitakuwa nakupotezea muda kama umekuja hapa umelipa nauli umefanya nini, nisipokuambia hukumu za Mungu Baba nitakuwa nakosea na natakiwa nihukumiwe mimi kabla ya wewe. Nasema ole wenu Mafarisayo wanafiki. Sababu mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnafanya sala ndefu, kwa sababu hiyo mtapata hukumu iliyo kuu zaidi. Ni mara mia niwaambie watu kweli ya Mungu. Wakati mwingine itugombanishe kidogo, wakati mwingine iwaudhi, lakini iwe ni kweli ili kusudi nisije na mimi nikapata hukumu kubwa zaidi kwa sababu sikusema ile kweli. Tunaona kwamba kuna viti viwili vya hukumu, kiti cha hukumu cha Kristo na kiti cheupe cha Mungu Baba. Katikati kuna miaka 1000. Katikati pia kuna na vita, kuna vita vingine vinaitwa vita vya Gogi na Magogi. Vitakuwepo mapema kabla ya viti vya hukumu. Sikuenda huko. Tumalizie somo letu hili kwa kurejea kidogo sehemu nyingine. Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 3 mstari wa 10, anaanza pale anasema hivi.
Tuangalie zile thawabu zile sasa. Tumeshaziona hizi hukumu mbili tofauti. Wewe kuulize wewe Mkristo kabla tuende mbele kidogo. Ili maneno haya ninayokuambia yanakukwaza. Maneno haya yanakukwaza. Hata Yesu anauliza wanafunzi akasema neno hili nililowaambia linawakwaza. Ama maneno hayatakiwi kukukwaza. Maneno haya inatakiwa yakusaidie. Anasema kwa kadiri, mstari wa 10, anasema kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi. Hivi vitu vinahusika na neema. Neema ni nini? Ni kitu ambacho hukustahili kupata. Ulipata tu kwa sababu ya mwingine. Anasema mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima na aliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake. Hizo ndio nini tunaweka kwenye kazi ya Kristo, msingi wa Kristo. Ili kusudi ile taabu na ile kazi tunayofanya ambayo inatakiwa ilipwe sasa. Tuone kwamba je, tunawekeza kwa faida kiasi gani. Unajua unaweza ukafanya biashara ukaweka milioni ukawa unapata 10,000 10,000. Mwingine anaweza akapanga biashara yake vizuri milioni akawa anapata 100,000 moja. Nategemea jinsi ulivyopanga biashara zako. Wewe ngombe mbele za Yesu Kristo sisi ni wafanya biashara. Tunataka turudishe faida. Tunataka turudishe talanta. Ndio. Ndio sio? Mungu hataki mtu ambaye yule mtu ambaye alipata talanta moja hakurudisha chochote. Walielewana? No. Hapana, hawakuelewana. Anasema mstari ule wa 11 anasema maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti na majani na manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Huku nyuma ametoka amesema imetupasa kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Anasema kazi yetu tutakayokuwa kutegemea ni nini tuliweka? Je, tuliweka dhahabu? Tuliweka fedha? Na hapa hajamaanisha hizi pesa tu. Anaongelea madini tu thamani. Ni kama zile medali zile. Mshindi wa kwanza anapata dhahabu, wa pili anapata fedha, wa tatu anapata nani? Nini? Anapata bronze. Nimesahau Kiswahili chake. Au mawe ya thamani, au miti, au majani, au manyasi. Unapeleka nini kwa Kristo? Umeshamwamini Yesu Kristo. Anaongelea watu waliomwamini. Unamfanyia nini Kristo? Wewe mwambie hata mtoto mdogo anayewajibika vizuri katika udogo wake anaweza kapata thawabu kubwa kwa sababu huyo amepewa talanta ndogo. Tunaona katoto kadogo kama kale pale. Mungu akija leo, ngoja nikwambie, kama sijatimiza wajibu wangu vizuri, pamoja na kwamba niko hapa na wahubiria, nafungua Biblia, lakini nina mambo ambayo hayako sawa na mapenzi ya Kristo. Yule anaweza kakarishwa kwenye kiti cha enzi kikubwa kuliko mimi. Na kweli kabisa. Vipi Yesu alipokuwa anaangalia kwenye Luka 21 pale moja pale. Alipoangalia watu waliokuwa wanatoa sadaka, si yule aliyekuwa ameweka visenti vya kwanza inaonekana ashavifungia siku, atakuwa alifungia kwenye nguo mpaka vikachakaa. Lakini akasema siku hiyo ngoja nikampeleke. Alipoweka alisifiwa kwamba ameweka zaidi. Wale mabibi wa kizamani sio hao mjini. Hao mjini wana pesa. Wa zamani walikuwa na visenti. Anakifunga kwenye kanga mpaka anakisahau. Anasema lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi. Anamwambia kazi gani uliyoweka? Ni majani. Anasema kazi ya mtu itadhihirishwa katika moto, na ule moto wenyewe kitakachopimwa hapa ni nini? Huu moto utatumika kwa mtu mwenyewe au kwa kazi yake? Wewe mimi, moto utahusika lakini sio kwa mtu. Moto utahusika kwa watu wasiomuamini Yesu Kristo wenyewe, miili yao na roho zao. Lakini moto utahusika kwa mimi na wewe aliyemwamini Yesu Kristo yetu ile, utahusika kwa kazi zake. Yeye atakuwa yuko pembeni. Na tutaona kwamba huyu mtu hahusiki na ule moto kabisa. Anakaa pembeni. Ngoja nisome nimalize. Anasema kazi ya mtu huyo aliyojenga juu yake ikikaa, ikipigwa moto alafu ikabaki Kama dhahabu ikawa inaonekana bado ipo, ina thamani. Huyo ni mtu mwenyewe ndiye anachoma au ni kazi yake? Kazi yake. Kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Atalipwa ujira. Anasema hii dhahabu yako ni ya kweli. Hii kazi ulikuwa unaifanyia kweli nimeipima ni yenyewe nakupa na kulipa. Anasema kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara. Maisha yako umeyapoteza bure kabisa. Mwilini huna ulichokifanya mwilini. Kama ulikuwa unaenda kanisani ulikuwa unapeleka majani na manyasi na mabua ya mahindi. Au ya mpunga. Atapata hasara ila yeye mwenyewe ataokolewa. Kristo anashindwa kuona hicho kitu. Kwa hivyo huyu mtu hahusiki kwa sababu tayari alishahesabiwa katika ukoo wa Kristo. Tunachopima ni kazi yake. Wewe nifunga kwa kusema neno moja. Baada ya kumwamini Yesu Kristo kisha okolewa. Hebu jaribu wewe umemalizana habari zako. Imefungwa kabisa. Imemalizwa, umetoka hukumuni, hauna hukumu, hakuna cha moto, hakuna hukumu kwa hao walio katika Kristo. Kilichobaki hebu jaribu kuweka kazi, mienendo, kauli zako zile. Yaani Mungu hapimi vitu, anaangalia mienendo, maisha yetu, thamani, unaujenga ufalme wa mbinguni au unaubomoa. Wewe kwambie, mtu anayeishi akaleta mgawanyiko katikati ya ndugu, anabomoa ufalme wa mbinguni. Mzazi anayefundisha watoto wake kukaa uchi, kuvaa nguo za uchi, anaupasua ufalme wa Baba wa mbinguni. Lakini yule anayemwambia msifanye hivi, epukeni hivi, huyo anaujenga ufalme wa mbinguni na kazi yake italipwa. Yule mtu mwenyewe Biblia inasema ataokolewa sio kwa sababu ya kazi zake, kwa sababu kazi alizozifanya si mbaya. Leo yule mtu anasema ni kwa matendo. Huyu mtu amepima akaonekana kazi yake ni majivu, hamna thamani, hamna chochote, anapata hasara lakini yeye mwenyewe anaokolewa. Anaokolewa kwa nini? Kwa imani katika Bwana Yesu Kristo. Baba Mungu amekushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunasema asante kwa kutupenda na kutupa ufahamu huu. Ni neema ya ajabu Mungu kujua kweli hii. Tunaomba basi Mungu haya ukatujuze nasi tukayaishi. Na zaidi sana Mungu tukitazamia thawabu na ijara na ujira wako wakati wako kuja. Tunasema asante mfalme wa wafalme katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kupokea yote. Amen.